Fresh kabisa.
Session imeendaje leo?
Imeenda vizuri.
Hongera bwana.
Asante sana.
Bwana, tuko kwenye msimu wa mwingine wa ligi kuu. Tayari tumeshacheza mizunguko kadhaa. Malengo yako mpaka sasa hivi umefanikiwa kiasi gani na kiasi gani bado unaendelea?
Malengo yangu sijafanikiwa ile inavyotakiwa, yani nimefanikiwa tu kidogo kwa sababu nimefunga goli moja, na mimi msimu huu malengo yangu ni kufunga magoli mengi na kuweza kuisaidia timu ikae katika nafasi nzuri, kwa sababu ndio mzunguko wa tatu, tunaelekea mzunguko wa nne. Tumejipanga kwa kila idara ili tuweze kushinda mchezo unaokuja.
Kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye ligi kuna namna yote inakupa hamasa?
Ya, inanipa hamasa. Nakumbuka kipindi nipo Lipuli ilikuwaga sio mechi ya kwanza, lakini kwangu ilikuwa mechi ya kwanza na nilianza kufunga na niliweza kufanya vizuri katika msimu huu. Kwa hiyo hii imenipa chachu, inaweza ikawa kama msimu uliopita kipindi nipo Lipuli naweza nikafanya vizuri kipindi nipo na KMC.
Sasa hivi upo na KMC. Kuna malengo ya kutoka ndani ya nje ya Tanzania na nje. Vipi wewe una malengo ya kutoka nje ya nchi ya Tanzania, na kama ni nje ni sehemu gani ambayo unasema sasa nikifika hapa angalau nitakuwa ninasema nashukuru?
Malengo ya kila mtu ni kucheza nje zaidi. Kwa siwezi kusema kwamba nitaenda nchi fulani nikacheze malengo yangu yatakuwa yametimia, hapana. Ila ikitokea umeenda nchi ambazo ni kubwa kubwa kwenda kucheza, nitashukuru Mwenyezi Mungu na ndio malengo yangu hayo niliojiwekea.
Tukutarajie kuona unakuwa top scorer kwenye msimu huu.
Inshallah Mungu akipenda.
Sawa, tutoke hapo. Kwenye ukiachana na timu hizi ambazo zinashiriki Tanzania hapa kwenye ligi ya ndani, Afrika ni timu gani ambayo wewe unaiusuju sana?
Afrika mabingwa Al Ahly. Yeah.
Ikitokea dili la muda wote unang'oa kweli.
Inshallah, inshallah.
Sawa, na Europe ni timu gani ambayo tukianzia kwenye zile ligi tano bora? England ndio unashabikia timu gani?
Liverpool.
Liverpool.
Yeah. Stars Mohamed Salah huwa anakubali sana anachokifanya.
Mohamed.
Mohamed Salah.
Sawa, Hispania?
Spain, Barcelona.
Barcelona. Sawa, Italy?
Catalonia. Italy sio sana lakini Napoli wananifurahisha, wanacheza vizuri. Malegend wameenda kana Kevin De Bruyne. Yeah, wanaikubali sana Napoli.
Haya. Hii nani Ujerumani?
Ujerumani Bayern bila kipingamizi.
Wewe ni miongoni mwa Wayahudi.
Haya, Bayern Munich haya.
Haya. Sawa, na tumalize na Ufaransa.
PSG. Kwa sababu wanafanya vizuri, so kwenye ligi ya kwao tu hata klabu bingwa wanafanya vizuri, wanacheza modern football, kila mtu anaona. Kwa hiyo PSG the best team.
Ni mchezaji gani ambaye hujawahi kucheza naye kwenye ligi ya Tanzania na unawishi sana kucheza naye?
Chama Faisal.
Chama. Chama na Faisal.
Yeah, huwa napenda sana. Yaani sometimes wakiwa wanacheza huwa napenda niwe naangalia kwa sababu wanafanya kile kitu ambacho mimi akili yangu nitamani ifanye.
Kwa kuna muda unaamini kabisa nikiwa nao pamoja top scorer.
Top scorer. Yeah.
Na ni mchezaji gani ambaye ulishawahi kucheza naye ukasema kweli nimecheza na mtu?
Mchezaji ambao niliocheza naye nikasema kwa uwezo ambao alikuwa nayo uko vizuri ni Fred Tangalu, Jimmy Shoji, kipindi ambacho nipo Lipuli kwa sababu ni msimu ambao nilifanya vizuri. Kwa hiyo sema the best player midfield watatu ilikuwa mimi, Tangalu na Jimmy Shoji Mwaisondola.
Bila shaka kuna kipindi ulishawahi kupitia ukasema sasa mimi na swala la mpira basi, kwa sababu tunaamini kila mtu kwenye safari ya mafanikio huwa kunakuwa na changamoto. Ni kipindi gani kigumu ambacho ulishawahi kupita ukasema da, hichi kikweli siwezi kukisahau?
Kipindi nipo Polisi Tanzania, msimu ambao nimetoka Lipuli ambao nilifunga magoli na 12 naenda Polisi, changamoto ilikuwa nikuta hapa na pale. Kweli kuna muda moyo wangu wenyewe unasema da, yani mpira kweli nitaweza kucheza kwa situation kama hiyo, kwa sababu nilikuwa nakumbana sana na majeraha. Yaani nakuja nafanya mazoezi, nitacheza mechi moja mbili, nyingine wiki mbili nakaa nje. Nitacheza mechi moja mbili nakaa nje. Kwa hiyo msimu ule uniletea vigumu sana kwa sababu kutokana na injury. Nikirudi ni kidogo naumia, kidogo naumia mpaka nilikuwa napata changamoto sana.
Lakini na ni msimu gani ambao ulisema da, kwa kweli huu ni msimu wangu bora kuliko misimu yote ambayo nimeshawahi kupita?
Sikumbuki ni msimu gani, lakini ni msimu ambao nilokuwa Lipuli. Yeah. Nisema the best.
Kuna namna yote.
The best. Msimu wangu ulikuwa bora sana kuliko misimu mingine yote.
Sawa, ulivyokuwa Lipuli ni kipindi ambacho ulikuwa unawika sana kwa ligi ya Tanzania. Kipindi kile ni kipi sana ambacho kilikuwa challenge wewe? Hasa hasa baada ya kuonekana umekuwa top scorer mzuri kwenye timu, lakini performance yako ni nzuri. Kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua sana au unasema ni changamoto gani ambazo ulizipata kipindi kile?
Changamoto kwenye vilabu vyetu zipo nyingi kwa sababu ni timu ndogo zinajiendesha zenyewe. Kwa hiyo kuna muda unapambana ili mradi na ufike malengo ya kucheza hizo timu ambazo ni kubwa au nje zaidi ya hizo.
Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi kwa vilabu vyetu hivi vidogo, hasa the way jinsi ilivyokuwa Lipuli. Ni timu ambayo ilikuwa mfadhili, ulikuwa hamna, ilikuwa ndio hivyo, wadau wanachama wanajichangisha wenyewe ili mradi timu iweze kuendelea. Lakini kwa vile tulikuwa tunahitaji kucheza, tulipambana na kuweza kufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa tunakusudia.
Ushaikula nyama ya mbwa?
Hapana.
Silinga anakula nyama ya mbwa.
Hamna, sijawahi kusikia pale. Sijawahi kusikia kabisa.
Sawa, nakutajia mchezaji, unanitajia mchezaji kutu. Mimi nakutajia kwa mfano kama mguu, ndaanza mguu wa kushoto, utanitajia mchezaji ndani ya ligi ambaye wewe unaamini yuko vizuri mpaka tutakapomaliza. Tuanze kwenye header. Ni mchezaji gani ambaye yuko vizuri sana kwenye header?
Kwenye kichwa da 50-50 kwenye kichwa Dube.
Dube. Strengths.
Hiyo inakuwa ngumu. Kwa ngumu.
Ushakutana na wengi. Yaani lazima kuna mtu ushaikutana naye ukasema la, huyu mwamba kwenye issue ya nguvu ni hatari.
Kwenye nguvu labda walopita au walokuwepo.
Yoyote tu ambaye ushaimuona wewe kwenye ligi hii ya Tanzania.
Pascal.
Pascal Wawa. Sawa. Na speed
Speed William Edgar.
William Edgar.
Tuisila Kisinda.
Ushaikutana nao.
Anakimbia kweli kweli. Yaani upande upo wewe winga ndio uje kumsaidia fullback muda wote, kwa sababu wale ni watu ambao aombei hapa ili apige chenga, anaombea nyuma yako ili akimbie. Kwa hiyo usipomsaidia fullback kazi ipo.
Sawa, mguu wa kushoto fundi ni nani?
Mguu wa kushoto fundi. Inanipa changamoto kwa sababu wengi wa kushoto wanafahamu vizuri.
Lakini bila shaka kuna mtu unajua, yaani ikifika kwenye eneo la mguu wa kushoto, huyu mwamba hatari.
Redemptus Musa. Yeah. Mzuri, anacheza vizuri mguu wa kushoto, anatumia vizuri kwa sababu kijana mdogo anapambana na anacheza vizuri kwa mguu wake wa kushoto.
Mguu wa kulia?
Faisal.
Sawa. Sawa, ni IQ. Tunasema zile skills ya mpira ambayo unamuhusuju sana kwenye ligi ya Tanzania.
Chama baba. Chama. Chama hatari, Chama hatari.
Hafai.
Skills anazo Chama, Pacome, ni wachezaji hatari sana kwenye ligi ya Kitanzania.
Sawa, ni beki gani ushaikutana naye ukasema da, kweli leo nimekutana na shughuli kwenye ligi ya Tanzania?
Pasco Wawa kipindi hicho kweli nilikuwa vizuri. Kweli nilikutana naye, kweli nisema nimekutana na mtu kipindi hiko. Kweli mimi najiona nipo vizuri, nafunga, nasumbua, ila kukutana na Pascal Wawa kweli nisema nimekutana na mtu.